Kule Muhimbili nilioenda kule walikuwa wameniandikia nirudi mwezi wa tatu, lakini mwezi wa tatu umeshapita kutokana na uwezo wangu ni mdogo, maana yani na maisha magumu sana. Mimi ndo baba yao, mimi ndo mama yao, mimi ndo napambana wanangu waishije, kodi ya nyumba tena, huyu tena nataka tena yeye tena huduma ya hapa na hapa, yani najishindwa, yani nachanganyikiwa nifanyeje, yani nifanye kitu gani ili nimsaidie mtoto wangu.
Esther Ernest alizaliwa katika hospitali ya Baptisti Manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Mama yake na Esther ambaye ni Oziana Ebelenya anasema tangu alipojifungua mtoto huyo hali yake ya kiafya haikuwa nzuri.
Huyu alikuwa analala analia usiku nzima, nilikuwa silali. Akinyonya mwanangu alikuwa hashibi, anaendelea hivyo hivyo, akaendelea hivyo hivyo, nikaa sijui tatizo ni nini. Nikimlaza nilikuwa nakuta sema alipolala pameloana, mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio sana.
Mama Esther kwa sasa ametelekezwa na mume wake akiachiwa watoto watatu, na akiwa hospitalini madaktari walibaini kwamba mtoto Esther ana tatizo la moyo.
Mpima karibia masaa 3 mwanangu bado anafanya ndio anamwangalia, lakini ikagundulika mtoto wangu ana tundu kwenye moyo.
Kwa mujibu wa taarifa za madaktari, ili mtoto huyo aweze kupona anahitaji kufanyiwa upasuaji na gharama za matibabu ni zaidi ya milioni 6, kiasi ambacho familia haina uwezo wa kumudu upasuaji huo.
Wakasema nenda kwanza ustawi wa jamii ya watoto kule kule Muhimbili. Nikaenda pale nikawaelezea tena, wakasema ni kweli, wanipigia gharama zake ikawa milioni 8,935,000 gharama zake. Tukaja kwenye punguzo ambao la msamaha ya watoto, wakanipunguzia milioni 6,935,000. Mle mle nikakaa nikalia kweli, nikasema Mungu wangu, hujui shida nilizokuwa nazo. Ungekuwa unajua shida zangu nilizokuwa nazo, usingenipa mtoto mwenye ugonjwa wa hivi. Mimi uwezo wangu ni mdogo sana. Nikaamua kurudi nyumbani.
Baadhi ya majirani akiwemo Magdalena Leonard wanatoa ombi kwa Watanzania, mashirika na wadau kumsaidia mtoto Esther ambaye kadri siku zinavyozidi kusonga mbele hali yake ya kiafya inaendelea kuzorota.
Kushuhudia mtoto akiugua, namuona jinsi anavyoumwa, naona jinsi anavyotoka jasho, wakati mwingine hata kunyonya inakuwa ni kazi. Inatuumiza sana kama majirani na tunachanganyikiwa na tunatamani kwa kweli Watanzania wenzetu wamchangie mama mwenzetu, kwa sababu ni mama ambaye ametelekezwa, na mnafahamu jinsi ambavyo inakuwa vibaya mwanamke kutelekezwa, inaumiza moyo. Anafanya majukumu ambayo angefanya na watu wawili, sana anafanya peke yake. Na ingekuwa labda huenda kama ana mtaji basi akamudu hata gharama tu za maisha haya ya kawaida, basi akabaki anaomba msaada kwa ajili ya magonjwa haya ya mtoto wake. Lakini hata tu mambo ya kawaida tu nyumbani ya maisha ya kawaida ni kwake ni ngumu kufanya.
Tunaweza kuwasiliana na Mama Esther kwa nambari za simu 0748-933-603.